Wataenda kusenya mpaka kuni magogo wanalaza kwenye kiuno. Wanasema jamani, endeleeni kuchoma nyama tule, na kuni zingine ziko kwenye kiuno cha mama fulani. Bwana asifiwe sana. Sasa usikubali. Ukishasimama hapa mwanangu, imba, shika mic, mapepo yote yaseme huyu leo ameamua kutunyanyasa. Tena yanyanyasike. Usikae hapa unaanza. Unaanza ulembe. Haleluya, tutaimba mbele za. Yaani mpaka shetani anasema jamani huyu hana lolote, hebu leteni wanja tumpake. Leteni shetani anaona huyu sio wa kumsogelea huyu. Mpaka shetani akawa huyu sio wa kumpa hata zawadi huyu. Zawadi utapata kwa Mungu. Maana wewe ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Imba hata kama mama umeshika mic na kanywele kako umekabandika kamekuja mgongoni. Hubiri mpaka nywele tu zenyewe hata zisiogope kutua. Sababu hapo sasa hiyo hauko kwenye ulembo, uko kwa kazini. Mapepo yote yatambue kwamba yani mama fulani leo katuchakaza. Nataka wahubiri hapa, nataka manabii hapa, nataka mitume hapa, nataka watu waliobeba moto wa Roho Mtakatifu hapa, nataka waombaji mahali hapa, nataka watu wanaotembea moto unawaka, wanaoongea moto unawaka, wanaotembea hata jamii yote inasema hakika hapa Bwana anaishi. Haleluya, glory. Sema ya. Inuka, sema amina, sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina, sema amina. Nataka nione amina yako, sema amen. Nataka nione makofi yako, hebu shangilia kwa Bwana. Sema haleluya. Nataka nione mabinti zangu mnamwimbia Bwana hapa, moto unawaka, mnahubiri moto unatembea. Ukishasimama madhabahuni, weka wanja pembeni, ulembo weka pembeni, acha moto wake. Mpaka watu wanaangalia injili wanapokea mpaka wanajisahau. Mimi nilikuwa nafikiri ni baba fulani, kumbe ni mama fulani. Yaani mpaka anasahau kama wewe ni mwanamke, anaona kama ni mwanaume. Bwana asifiwe sana. Wewe unakuwa mkakamavu mbele ya Bwana, sio unakuwa dhaifu. Shetani akisha kuona umekuwa dhaifu, anakuonea. Ukiingia kuomba, omba. Simama kama mwanaume anavyokuwa. Fanya kazi. Kina baba, fanyeni kazi ya Mungu kama ufalme. Mwanaume anaposimama mahali anakuwa ni mfalme mwenye amri, sio pepo anakuchezea. Amen. Kiona mke wako shetani limemwingia likamuonyesha nani pipi tofi, akatoa tusi, piga magoti mke wangu hapa, mimi najua sio wewe. Hii amani unayoona inavurugika sio sisi hapa. Sasa wewe umenitukana tusi pale, mimi sijafurahia. Huyu ni shetani. Piga magoti hapa mama. Wewe au wewe ndio ulikusudia? Ulikusudia wewe au ni shetani? Ah, shetani alinipitia. Haya sasa ngoja naye tumpitie. Bwana asifiwe sana. Ngoja naye tumpitie. Mnampitia pale. Shusha moto wa maana. Shusha fire. Mnatoka mle mnaimba pambio. Sasa mama, koka koka na kamoto hapo. Au unasemaje? Unaenda kununua nyanya mimi nikoke moto? Au mimi kanunue nani nikusaidie tumboga nikuletee kokaga moto tenga ugali. Mnakula mnaimba zaburi, mnaimba zaburi, mnafurahi. Amen. Sio mpende mambo ya kukosa furaha nyumbani. Hapana. Mtambueni shetani. Mpingeni. Roho wa Bwana yuko juu yenu. Mnamwogopa nani? Mnaogopa vibwengo? Wewe akija Bwana asifiwe sana. Ukiona anakuja kwa hivi unasema unakuja kwa hivi. Mimi nakuja kwa hivi sasa. Tutaonana hivyo hivyo. Mbele kwa mbele kwa mbele. Wewe unakuja kinyuma nyuma wakati mimi naenda mbele. Mimi nakuja kimbele mbele hivyo hivyo. Tutaonana. Wewe mwenye kinyuma nyuma na mimi mwenye kimbele mbele, tuone nani atapata cha moto.
Tutakutana na balaa. Lazima balaa utalipata. Bwana asifiwe sana. Usiogope vibwengo wala wachawi. Usiogope majini. Hayasikutishe. Kuwa jasiri. Hata unapokuwa nyumbani mwambie mke wangu njoo hapa, baraka zinakuja. Mume wangu najua. Mke wangu mbona tu mafuta tumeweka kidogo kwenye mboga. Mume wangu sasa unajua kahela kalikuwa kadogo, mafuta yameelea tu kamjalika moja. Yanaelea tu kwenye mboga. Waambie haya mke wangu njoo, tushikane mikono. Unaanza, baba, najua mke wangu ni mpishi mzuri, ananipenda. Ningekuwa na fedha sasa angenipikia vizuri. Sasa nipe fedha anipikie vizuri. Mapepo yote yanyamaze kwa nyumba yangu, milango ifunguke. Unaanza kufungua. Mungu yuko na wewe. Una wasiwasi gani? Naomba tusimame. Naomba tusimame.